Yake Mungu yanatisha kama nini.
Pigieni Mungu kelele za shangwe.
Pigieni Mungu
kelele za shangwe. Kelele za shangwe nchi yote.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na neema kwa zawadi ya Jumapili ya leo, siku ambayo tunatumia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa utawa wa sista wetu, Sista Rosalia Mngao, ambaye anatimiza miaka 50 katika utawa wake. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Sambamba na hilo, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa upadre wa Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila, anatimiza miaka 40 ya upadre. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Pamoja na nia zetu mbalimbali, lakini nia hiyo ndio kuu katika Jumapili hii ya leo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mito hiyo mtakatifu katika kanisa la Mungu. Kumbe tupende kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Na kumshukuru sana kwa kukubali kuja kushiriki na sisi katika adhimisho la misa hii takatifu. Tumpongeze Baba kwa makofi na vigelegele. Leo anazindua rasmi sherehe ya miaka 40 ya upadre wake katika kanisa Katoliki. Tumshukuru tena Mungu kwa makofi na vigelegele. Basi pamoja na nia hizo, naomba tushirikiane na Mkristo.
Tumeelezwa nia ya misa yetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya imani na wito ambamo ndani yake leo tunazidi kumpongeza Sister kwa ameshasherehekea tayari hiyo miaka 50, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 12. Sister Rosalina alifikisha miaka hiyo 50 na sasa hatukupata nafasi wote wanaparokia kwenda huko, na mimi binafsi nilikuwa nimeahidi kwenda. Mungu akapenda zaidi nibaki nishiriki naye katika mateso, nilikuwa naumwa. Lakini leo hii tunaona ni siku nzuri ya kuungana naye anapomshukuru Mwenyezi Mungu. Ndilo lengo kubwa hilo. Sasa kwenye msafara wa mamba kenge hakosekani. Sasa na mimi nimeingia humo humo miaka 40 ya upadre. Kwa hiyo na mimi ninaungana naye sister anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya maisha ya uwekwa wakfu. Mimi ninamshukuru kwa miaka 40 tangu nipate daraja la upadre. Na unaona maisha yetu ni zawadi, na tunasherehekea zawadi hizi katika utofauti wake. Baba Paroko, sijui ni miaka mingapi ya upadre sasa?
Huu ni mwaka wa 17.
Kwa hiyo na yeye tuseme anasherehekea hivyo hivyo mwaka wa 17. Lakini tukimwangalia Sister Agripina yuko wapi? Wokovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uilinde familia yako kwa wema wako usio na mwisho, ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako. Na kwa namna ya pekee, Bwana Mungu uliye mwaminifu, uendelee kutujalia ili tukushukuru kwa ajili ya wema wako kwa ndugu yetu Sister Rosalia, ambaye anaendelea kukushukuru kwa zawadi ya maisha ya wakfu kwa kipindi cha miaka 50, na tena anataka kufanya upya zawadi ya nadhiri aliyopokea kutoka kwako. Tunakuomba uimarishe ndani yake roho ya mapendo kamili, ili kila siku apate kutumikia kwa juhudi zaidi utukufu wako na kazi yako ya wokovu kwa ajili ya watu wote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ayubu alianza kusema, Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake, je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Bwana.
Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii, ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama. Neno la Bwana.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Walipotoka katika sinagogi, Yesu pamoja na Yakobo na Yohane walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamuinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Neno la Bwana.
Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Ndugu zangu, tumeeleza nia ya misa ni kuungana na Sister Rosalia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu anapoendelea kuadhimisha jubilei yake ya maisha ya kitawa ya waweka wakfu ambayo tayari ameshasherehekea miaka 50 kuanzia mwezi wa 12 tarehe 15. Na mtu anapomshukuru ana nia pia ya kuomba, na mwenye nia ya kuomba ana nia pia ya kusifu. Kwa hiyo tunaungana naye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemjalia uhai, zawadi ya uhai, akamjalia zawadi ya imani, akamjalia zawadi ya wito na akamjalia zawadi ya utumishi. Zawadi ya uhai, zawadi ya imani na zawadi ya utumishi kwake ameamua kuviweka katika maisha ya wawekwa wakfu, maisha ya kitawa, ya kutoa uhai wake kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Katika mazingira yote awayo. Ni miaka 50 imetimia, akimtii Mwenyezi Mungu, akimpenda Mwenyezi Mungu na akiendelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Anaishi maisha ya utii, utii kwa Mungu kupitia utii kwa wakuu wa shirika na hata wadogo. Anaishi zawadi ya wito huo kwa njia ya maisha ya ufukara, kuonja utajiri katika kumfuata Mungu zaidi kuliko utajiri wa ulimwengu huu. Tunaambiwa Kristo alitii Baba yake, akatii mpaka kufa msalabani. Ni utii wa pekee sana, na hasa ukiweka katika mazingira ya sasa ambapo kila mwanadamu anatafuta uhuru mkubwa wa kufanya jinsi anavyotaka na asiguswe. Lakini Sister Rosalia ameishi utii huo kwa miaka 50, akinyenyekea mbele ya wakubwa wake, akinyenyekea mbele ya Injili, akinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu, namuita huyu kwa njia hii, mtoto mruhusu, mruhusu na umuunge mkono, usimkatili, usimtishe, usimuumize, mwache mwenyewe, na hata uwe tayari kusema ninakuombea, nitakuunga mkono. Ni kitu kizuri, mama zangu na baba zangu. Sasa leo tunaposikia miaka 50, na mimi sio kwamba baba paroko alisema ninazindua, hapana, mimi sizindui, mimi ninasherehekea miaka 40. Yaani nimeshazindua siku nyingi. Kwa hiyo sasa na mimi kanapotokea kasikukuu, nimesema tu msafara wa mamba kenge hakosekani, na mimi ninaingia humu humu. Kumbe na mimi leo nasherehekea miaka 40. Sister anapoadhimisha miaka 50, na Sister Agripina huko miezi miwili na mimi nasherehekea hiyo. Ninamshukuru Mungu Rosalia kwa wito huu na muda wa maisha haya ya uwekwa wakfu, na tubariki sisi sote tujifunze namna ya kuomba, kusali na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele Na kutupa uzima mrefu kwa ajili ya maisha ya wakfu ya Sister Rosalia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo Shukuru tena aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili.